Lakini bora uambiwe umelegea kama maharage ya Mbeya kuliko uambiwe wewe mlaini kama maini, yaani unaiva bila hata hayo maji yenyewe. Moto kidogo tu yameshaiva na yamelegea, utafikiri mtu kafumaniwa na mke wa mwanajeshi. Haya yanaitwa maini simple simple, mbwembwe ya jenazo mlaji. Alafu kwa recipe rahisi kutoka kwa Chukua maini yako, katakata vipisi vidogo vidogo, osha vizuri, alafu washa jiko lako.
Chipupute.
Ukishaweka motoni tu ongeza beef masala, mafuta, kitunguu swaumu, vinegar na chumvi tu, alafu funika viive vyote kwa pamoja. Maini yakiiva unaruhusiwa kuanza kuyaunga, lakini kama bado ongeza maji kidogo sana. Usizidishe maji, hayo ni maini, sio samaki kusema ujaze mimaji ndo afufuke. Tunapika jamani, hatufanyi ufufuo. Yakishaiva sasa ni muda wa kutia swaga zetu. Pitisha mwiko kidogo yajikaange kaange huku na kule. Yakishakaangika sasa ongeza karoti, hoho pamoja na vilizo. Alafu achana na vyombo vya Chipupute, kutu kibao kila siku tunakula tetanus. Kupata vyombo quality kwa bei ya sadaka kabisa ni Lulu Home Appliances, Kariakoo, mtaa wa Grey na Livingstone. Ukifika tu jengo la Vyombo Plaza unaingia underground, zile ngazi za katikati, duka namba B16. Akaunti ya Lulu Home Appliances nimeitaga hapo chini, au njoo kwenye comments, ikibidi njoo inbox kabisa tuongozane, maanake naenda siku sio nyingi kuchukua vyombo. Nimesikia wameshusha mzigo mpya na una vyombo vya kitofauti kidogo, havifanani kama uniform. Kila nyumba unaoenda vyombo vinafanana. Karoti, kitunguu na hoho vikishaiva kidogo, unaongezea nyanya ilosagwa, alafu utaongeza ka tomato paste kiasi kidogo sana, alafu sasa ongeza tomato sauce kidogo pia. Hii ndio siri ya mchezo ilipo. Ukikosa sio mbaya, ila ukiwa nayo usiiruke hii hatua. Koroga afu utafunika hadi viive. Nyanya ikishaiva unaongeza nazi, unakoroga na yenyewe unaipa muda. Ikishaiva unamalizia na limao. Maini yako yapate uchangamfu kidogo, yasipoepoe kama sura ya mdaiwa. Alafu sasa inapendeza ukisave na dona lako, na pembeni usikose mboga mboga za majani. Ukiweza kabisa weka na parachichi lako liloiva kabisa, mwambie akuwekee la kula leo. Na pacha wake parachichi usimsahau, ni mtindi wa sukari baridi wenye mabonge mabonge, na usiutikise ukauharibu. Alafu niambie kwenye comments hapo, kipi kinauma zaidi, kuambiwa wewe ni mlaini kama maharage ya Mbeya au mlaini kama maini? Upande wangu mimi kweli kuambiwa mlaini kama maharage ya Mbeya inauma.